Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yes, Mbaba, nadhani tunaendelea na zoezi. Team ya The Switch inabidi ije na yenyewe iko full hapa na barakoa na t-shirt izunguke, iko chuma ambacho tumesema leo tuna kitambulisho kwa mara ya kwanza kwa Tanzania. Mchongo ni kwamba The Switch ndio show kali ya kijanja ambayo inasikilizwa na vijana na ndio show ambayo inaongoza kwa burudani Tanzania, lakini pia show hii imekuwa ina mambo mengi ambayo inakuwa inawaburudisha vijana, inawaelimisha, lakini pia kuwapa michongo mbalimbali. Sasa timu ya The Switch inakuja na moja kati ya kampeni kubwa sana. Oye, napotea hivi. Inakuja na moja, oye. Inakuja na moja kati ya kampeni kubwa sana ambapo kampeni hii inahusika kwenye Wasafi Media kwa maana ya Wasafi FM 88.9, Wasafi TV pamoja na YouTube Wasafi Media. Kampeni hii hapa itaenda kwa mwezi mzima, lakini pia itahusisha zaidi vijana wenye umri kati ya miaka 18 hadi 30. Vijana wako wapi wale? Twende faster. Na ni wa Tanzania of course. Exa, tuko vizuri. Oh yeah. Oya, washtue madogo basi faster tumalize, tusikae muda mrefu sana. Yes, kipindi cha The Switch kama nilivyoeleza, kipindi ambacho kinahusu kabisa vijana, kinakuja na kampeni kubwa. Kampeni hii itaenda kwa mwezi mzima na ambapo hii kampeni itawalenga zaidi vijana wa Kitanzania wenye umri kati ya miaka 18 hadi 30. Vijana hawa ni wapenda burudani, vijana hawa ni wachakarikaji, vijana hawa ni vijana wenye ndoto. Tunaelewa kila kijana ana ndoto ya kuishi maisha mazuri. Tunaelewa kila kijana kuna maisha fulani hivi anatamani. So kupitia The Switch tunampa booster, tunamboost, tunambadilishia maisha moja kwa moja. Sio tu utatusikiliza alafu utasikiliza muziki utapata burudani, hell na. Utatusikiliza, tutakupa burudani, lakini pia tutakuinua kimaisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kupitia vitu ambavyo tunavisema kwenye kipindi, lakini pia maisha yako ya moja kwa moja. Sasa The Switch tunakuja na kampeni. Kampeni hii naomba niitambulishe kwenu kwa mara ya kwanza, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, kampeni hii inaitwa Teleza na Teza. I need some music right there. I need some music right there.
Inaitwaje kampeni?
Sawa, kwa ambao hawajanisoma, bana exa dakika moja tena. Kampeni hii ni Teleza na Teza. Kampeni hii kama nilivyoeleza itaenda kwa mwezi mzima. Ni shindano la kushinda gari mpya aina ya Altezza ambayo imesajiliwa kwa jina lako wewe ambaye utakuwa unatusikiliza kupitia Wasafi FM 88.9, wewe ambaye utakuwa unatuangalia kupitia Wasafi TV na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Rahisi sana, kutakuwa kuna maswali ambayo yanaulizwa kupitia vipindi mbalimbali vya Wasafi Media kwenye radio, ambapo wewe huwezi jua swali litoka kipindi gani. Swali hilo linahusiana na vipindi vyetu vya Wasafi Media. Swali hilo linahusiana na vitu ambavyo vinafanyika kwenye kipindi ambacho kinaruka kupitia Wasafi Media. Huwezi jua Zembwela ataongea nini, huwezi jua Maulid Kitenge ataongea nini, huwezi jua Dida ataongea nini au The Switch wataongea nini. Wewe cha kufanya ni kusikiliza radio, ni kufuatilia Wasafi Media kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku, na utapiga simu kwenye kipindi cha The Switch saa 8 mchana hadi saa 11 jioni. Ukipatia swali utaingia kwenye draw ya kuteleza na Teza. Ukiwa na umri wa miaka 18 hadi 30, moja kwa moja utakuwa umeshaingia kwenye draw, na ukiwa Mtanzania utaenda kwenye hatua ya mwisho ya fainali ya kushinda gari mpya aina ya Altezza ambayo imesajiliwa kwa jina lako. Gari hii ni gari kali sana, na gari hii itakuwa inaonekana huko mtaani, mastaa mbalimbali utakuwa unatembea nayo. Kwa hiyo ukikutana nayo, lipige picha hilo Altezza, liposti Instagram, alafu weka hashtag Teleza na Teza, tag Wasafi FM, tag Wasafi TV, tag Teleza na Teza. Zile posti kali zitakuwa zinapata repost, lakini pia utakuwa unapiga simu kwenye kipindi cha The Switch. Ukipatia swali vizuri unaingia kwenye draw ya fainali ya kushinda gari mpya aina ya Altezza, Teleza na Teza, na hii ni kwa mwezi mzima. Kuanzia leo hii fuatilia sana vipindi vya Wasafi Media kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku.
Kama nilivyosema, huwezi jua swali litatoka kipindi gani na linahusiana na nini. Wale ambao watakaopatia, tutatafuta washiriki ambao wataenda kwenye fainali ya kwenda kuteleza na Teza, ya kwenda kushinda Alteza. So cha kufanya ni kuendelea tu kusikiliza Wasafi Media mara kwa mara, lakini cha msingi uwe Mtanzania kijana mwenye umri kati ya miaka 18 hadi 30. Nadhani sasa ni muda sahihi wa kuionyesha Teza yenyewe ikiwa imebrandiwa na washikaji wanaitwa Rider, ambao jamani wanyama sana, wanatafuta sifa sana kwenye kuupgrade magari, kwenye kubrand magari. Hata ukiwacheki Instagram Rider utaona unyama wao wanaofanya. So nadhani ni muda sasa hivi DJ nipate ngoma, nipate mziki, lakini pia wale washikaji ambao wanahusika na mambo ya kulifunua hili ili kwa ajili ya kwenda kulipeleka kwa Watanzania, nadhani muda ndio huu hapa. So Watanzania wote na waandishi wa habari, kile chuma ambacho mlikuwa mnakisubiria kwa hamu kubwa, chuma chenyewe ndo hiki hapa, na chuma kimeingia. Teleza na Teza.
Ah, sasa amenipunguza sana hiyo sisikii. Sawa. Yeah. Hey. Great. Kidogo hivi. Onyama wa. Hey, hey. Hey, hey. Yeah. Aha, aha. Yeah. Yeah, yeah. Ukitaka kuteleza cheza hii hapa ni kusikiliza Wasafi FM Exact. Exact. Exact, exact. Ukitaka kuteleza.
Teleza na Teza hii hapa rahisi sana. Wewe cha kufanya ni kusikiliza tu Wasafi FM 88.9 na pia kuangalia Wasafi TV na kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Ukiwa kijana mwenye umri kati ya miaka 18 hadi 30, Mtanzania mjanja, Mnyamwezi, huwezi jua swali kutoka kipindi gani. Tunakuja kubadilisha maisha yako yote. Tunaelewa ndoto ya vijana wengi, Exa cut the music. Tunaelewa ndoto ya vijana wengi ni kumiliki magari yao ya ndoto yao, na Alteza ni moja kati ya gari ambayo kila kijana utasikia stori zake huko mtaani wanaizungumzia. Kila kijana anaizungumzia Alteza kama gari ya ndoto yake. So the switch inakuja kubadilisha maisha yako kijana kabisa. Hakuna tena zile lifti zile za kutoswa, hakuna tena sijui daladala nyingi and stuff like that. Teza hii hapa iko branded kinyamwezi kabisa, kizazi. Rider wametafuta sifa sana, wameua sana, rahisi sana. Sikiliza Wasafi FM 88.9. Huwezi jua swali linatoka kipindi cha asubuhi, inaweza kutoka kipindi cha mchana, jioni, usiku, vyovyote vile. Huwezi jua Dida atauliza nini, huwezi jua David atauliza nini, Zembwela atauliza nini, Maulid Kitenge ataongea nini, na huwezi jua The Switch watasema nini. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, tusikilize kwenye Wasafi FM 88.9 pamoja na kutuangalia kwenye Wasafi TV.
Omie. Hapa bwana, watu wanasema inawezekana hii hamna engine.
Sawa.
Inawezekana wanasema hamna engine. Hebu litekenye kidogo tujue kwamba engine ipo, gari engine mjomba.
Haina noma. Bana, funguo hii hapa. Hii funguo hii kuna kijana mmoja ataondoka nayo.
Wagwan.
Hii funguo sio ya kwetu, sio ya The Switch. By the way, namba ambayo itakuwa ikisoma hapa ni namba ambayo itakuwa imesajiliwa kwa jina lake. Na ndio maana sasa hivi haina namba hapa. Haijaandikwa MVP, haina Lil Ommy wala nini. Sio ya kwangu hii. Hii ni ya vijana wote ambao wanafuatilia Wasafi Media. So mshindi atakabidhiwa gari yake, na atakapokuwa amekabidhiwa gari yake itakuwa imesajiliwa kwa jina lake. Nadhani hapo tumesomana ya.
Zama ndani baba tulisikie.
Sasa haya madude haya ungechezesha haya Unanielewa bwana? Naweza nikaenda nalo hata nje hapo. Bwana mimi ndo wa kwanza hili bwana Grrrr. Bwana kama linanukia hivi bwana Raila, umeweka maperfume gani humu ndani?
Naona bado Omari. Naona bado Omari unakata utepe wa Alteza.
Ah, dunia. This is the switch baby. By the way bwana, Alteza ni moja kati ya gari ambayo ilishawahi kuwa pia gari ya ndoto yangu. Bwana. Wewe fungua Milango nani Ray Wanyamwezi.
Shushe vioo kidogo tuwaone. Ha?
Omi. Omi. Bwana Omi.
The music kidogo basi.
Omari, wewe umemiliki Alteza, mimi nimiliki Alteza.
Yeah. Jina lake kama mnavyoiona ya kizazi, rims za kinyama, kila kitu.
Lakini Alteza hii baba.
Rider amehusika kuipimp. By the way, ni gari ambayo haijatoka mkononi kwa mtu, ni gari ambayo imetoka showroom, gari mpya kabisa. Rider amehusika na maunyama ya kuibrand, kuipimp na vitu vya namna hiyo, na ukiwacheki Rider unaojua unyama wao, wana upgrade gari yoyote ile kali ya kizazi. Alteza hii itakuwa inaonekana mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Leo analo sijui Zembwela, kesho analo Kitenge, kesho kutwa sijui analo Mbaba. Watangazaji wote wa Wasafi Media watakuwa wanapiga nalo misele. Ukikutana nalo, lipige picha, posti Insta, weka hashtag Teleza na Teza, tag Wasafi FM, tag Wasafi TV, tag @TelezaNaTeza. Hiyo itakurahisishia wewe kuanza kuwa mmoja kati ya watu ambao unaikaribia ile draw ya finali. Lakini kingine, ukisikiliza vipindi vyetu kuanzia asubuhi, mchana, usiku, jioni, kuna maswali yatakuwa yanaulizwa kwenye The Switch saa 8 mchana hadi saa 11 jioni. Ukipatia maswali rahisi sana, unaingia kwenye draw ya finali. Unanipata eh? Lakini kama hiyo haitoshi, kuna habari njema. Unajua jua linapokuwa linachomoza tunakuwa tunaianza siku. So kutoka show ya asubuhi Good Morning, pia kuna habari njema. Pia kwenye Mashamsham kuna habari njema, pamoja na Sports Arena kuna habari njema. Naomba niikaribishe pia sasa hivi timu ya asubuhi na wenyewe kuja kutudokeza.